Mimi nakumbuka wakati Ruto alipokuwa kwa ODM, mi hata sikumpenda, maana hata nakumbuka Raila akiwa prime minister, Ruto akakuja akawekwa yeye akuwe minister of agriculture, alitoroka na mahindi yetu. So we don't, sisi hatu trust Ruto. Ruto alitoroka na mahindi, bado Ruto pesa zimebadilishwa kwa sababu yake. Ninakumbuka former President Moi, Ruto hakuruhusiwa kuingia kwake kwa sababu ya tabia yake. Mtoto mkorofi huwa hapati kibali kwa babake, na ndio unakuja unapata hata hii serikali yenye Ruto yuko wanasema ati ni Mungu amempatia. Itakuwaje unasema Mungu amekupatia, at the same time wewe ndio mtu unaenda unajichanganya, unaenda kutuletea ati sijui mfalme. Mfalme mgani? Sisi hatuwezi inamia mfalme ati Charles. Charles yeye arudi kwake, sisi hatuna haja na yeye. Yeye ndo amekuja kutuletea mashetani hapa kwa taifa letu. Arudi mali ametoka. Sisi Ruto hatuna haja na wewe. Hata tukiangalia bibi yako amenyoa mohawk, hiyo ni picha gani kwa taifa? Hiyo tumekataa, tumekataa Ruto. Sisi hatuwezi kubali na wewe Ruto.
Umeona hiyo?
Ile kitu chenye kiko ni wewe upake na uanze kutoka. Hata hapo mahali unakaa ni mahali pa Raila. Raila ndo alikuwa kwa hapo mahali. I remember nikiwatch, kuna kitu niliwatch kwa YouTube, ukifukuzwa taifa fulani na ni prime minister alikuambia hapa mahali huko hauko wewe, Raila ndo alikuwa anafaa kuwe hapo. Ruto uliaibika, ukaangalia chini, ukachukua earphones ukaweka kwa masikio. Tulikuangalia because how deserve you are not deserve to be a leader in our nation. You are not deserve to be a president. Hii ni kitu ambayo umechukua kwa mlango wa kando, na sisi hatuna haja na wewe Ruto, hatukutaki. Watu chenye kiko wewe utoke kwa taifa. Sasa hii ndio unakuja unaweka ushuru mpaka kwa ID. Unataka watu waende wapi? ID tangu lini? Tangu lini ID Kenya? Hatukipoteza ID 2000. Yaani Ruto umeamua kutumaliza.
100,000.
Imekuwa kama vile Raila anasema kiroboto amepanda juu ya ng'ombe, ananyonya tu ng'ombe damu. Huko unatunyonya sisi wa Kenya Ruto. Mbona unatunyonya hivi? Unafikiri sisi tutabaki tumekuinamia? Hatutakuinamia Ruto, tunakukataa na tunakuambia ni wakati wako uondoke na uende, maana serikali ishakushinda. Nakumbuka siku moja mfalme kwa Biblia ambaye alikuwa mtoto wa Gideon alichukua serikali kwa mlango wa nyuma, na yeye akakuja akaangamiza Waisraeli. Wewe ndo tunakuona umechukua hii serikali kwa mlango wa nyuma, uangamize Wakenya. Wakenya wawe wanalia, uchumi imepanda, uchumi imepanda, hautaki kusikiza kilio cha Wakenya. Huku unapandisha mafuta, huku unapandisha unga, huku unapandisha mpaka transport, hata tunashindwa tutafanya nini? Mimi nakukataza Ruto, deep in my heart, mimi sikurecognize na mimi siwezi kuita president, mimi ndakuita Ruto na ni hivyo ndio itabakia. Nashukuru Gavana Kawira ambaye nilikuombea, I prayed for you na nikasema ndasimama nawe kwa maombi. I thank God victory ilipatikana. Wacha big up, wacha Mungu akubariki na wacha ma MCA wenye walikutoa waaibike na waaibike. Nashukuru, ni msanii Patrick Blessings. Nyimbo zangu ukienda YouTube utapata, ukienda Mdundo utapata, andika tu Patrick Blessings Songs na tabarikiwa. Asanteni.
Thank you.